Na asilimia 74 ya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE mwaka 2021 katika kaunti ya Taita Taveta wamefaulu kujiunga na shule za upili sehemu tofauti za nchi, huku asilimia 26 wakisalia nyumbani kwa kukosa karo.
Naam, hii ni kulingana na takwimu za afisi za kaunti ya County Commissioner katika kaunti hiyo kama anavyoeleza Kate Simiyu.
Wakati ambapo serikali kuu inazidi kusisitiza kwamba inataka kuwafikia asilimia 100% kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wameweza kufanya mtihani wao wa darasa la nane wameweza kujiunga na shule za upili ili kuhakikisha kwamba tu elimu iweze kuboreka mashinani na kote nchini. Hapa Taita Taveta ni asilimia 74 pekee ambao wameweza kufaulu kuweza kujiunga na shule za upili kote nchini, na asilimia 26 ni wale ambao wamebaki manyumbani na hawajui misingi ya kuweza kuendeleza ama hawajui ni vipi ambavyo wataweza kuendeleza masomo yao, kwani hawajaweza kukubaliwa, wameweza kukubalika katika shule za upili. Ni hatua ambayo iliweza kujitokeza hapo jana katika sherehe za Madaraka, ambapo County Commissioner wa kaunti hii Loyford Kibaara aliweza kuweka wazi kwamba asilimia ambayo imebakia 26 bado wako manyumbani, na hivyo basi ametoa tu wito kwa machifu na manaibu wa chifu pamoja na wale washikadau wa elimu kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wameweza kujiunga na shule za upili ambapo maeneo ambao wanatoka. Ni hatua ambayo tu imeweza kuzua asitofahamu katika kaunti hii. Tuweze kupata tu baadhi ya hisia kutoka kwa yale ambayo yaliweza kusemwa hapo jana katika sherehe hizo.
It's important to note that we have almost completed our CBC classrooms ready for junior secondary. But at the same time, we've noted that the transitional rate from standard 8 to Form 1, currently we stand at 76%. 24% is yet to join. And I've requested, or rather directed, the chiefs and assistant chiefs from tomorrow, we get into a campaign of mopping the remaining 24%, and we take them to day secondary schools that they are here, quite a number built by our CDF and the ministry, so that we make sure that everybody transit from class 8 to Form 1. It is imperative, and I've asked our parents to cooperate with us so that we make this as a success. Within 2 weeks, we should be having all those students back to Form 1.
Changamoto yenye iko hapa Taita Taveta ni kwamba wazazi wengi hapa Taita Taveta hawana uwezo wa kupeleka wanafunzi mbele. So nilikuwa naomba serikali kuu kama ingeweza kusaidiana na wazazi wetu hapa Taita Taveta ili wapeleke watoto shuleni, kwa sababu ndo tusiwe na ile maovu ya baadaye. Kama unasikia watoto wamekuwa wengi wakora, maovu maovu, ni kwa sababu Taita Taveta wapeleke watoto shuleni. Watoto ni wengi sana mtaani ambao hawajaenda shuleni bado mpaka sasa hivi, na wengine wenzao wameenda shuleni. So hapo ndo changamoto katika Taita Taveta.
Ndio hisia tu ambayo zimeweza kutolewa, na ni hatua ambayo hatua ambayo inaweza kuhakikisha kwamba tu wale wanafunzi ambao hadi sasa hawajaweza kujiunga na shule za upili basi wanapata fursa kuweza kuendeleza masomo yao, na ni hatua tu ambayo inaendelea hapa katika kaunti ya Taita Taveta kuweza kuhakikisha kwamba asilimia 100% inaweza kuafikiwa huku mashinani, ambapo wanafunzi ambao waliweza kufanya mitihani yao ya mwaka 2021 ya KCPE wanaweza kujiunga na shule za upili. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.